Mimi nilikuwa na mheshimu Esha Buheti katika maisha yangu yote, nilikuwa na mheshimu, sijawahi kumnyoshea kidole hata hivi, lakini juzi amenidisappoint sana.
Na hujawahi kumzungumziaga hata mara moja?
Na mheshimu kwa sababu ni mwanamke ambaye najua career yake na alivyojiposition. Shilole niliwahi kumsema siku moja tu alivyoachana na Uchebe, lakini nilivyoona amejipata kwenye kazi yake ya chakula nilikuwa namfanyia kama vivid example. Lakini juzi Shilole anapigiwa simu, anajua sasa yuko hewani, anaongea upumbavu. Hakupaswa kujibu tuhuma yote. Yaani tuhuma ya kipumbavu kwenye biashara yako iepuke. Adui wa mwanamke ni mwanamke wenyewe. Ni upumbavu ule. Watu mshatengeneza brand zenu za vyakula, kila mtu anauza chakula, kila mtu anapata riziki yake. Daika kwa Mwambino. Thinking capacity ni zero. Mule kuna kitu gani hakijafanyika? Dubai sisi nimeenda mimi na familia yangu, vile vitu tumevifanya na tumekaa tumesheka hela.
Sasa wewe si hauimbi?
Yesu, una uhakika? Yaani basi unifuatilie vizuri. Huyu nifuatilie mgeni na mimi siimbi. Kapiga Dubai, kapiga Paris, sijaenda Dubai, sijaenda Paris. Sijaenda kwenye desert. Si vitu vile vile, sijavaa nguo za Kimasai. Kipi kigeni hapo? Katika kila shot yake moja naweza nikakupa nguo nilizovaa. Katika kila shot yake moja, kama hakuniiga kitu gani? Mimi ni role model wake, whether he like or not. Mimi ni role model wake. Ni kizazi cha zamani, kishaisha. Sasa hivi ni wakati wa Marioo, wakati wao wana take over, kizazi kipya, damu inachemka, watoto wa 2000 ndio wana take over. Wakati wake ushaisha, kubali aishe baba. Mwambino, it's not your vazi nilivaa Paris. Na video ya Paris ili trend all over Africa. Kwa hiyo amesafiria upepo wangu, ukweli usemwe. Amesafiria, nisikuficheni, Mwambino kufanya kazi bila kukopi mtu hawezi kwenda mjini. Na Mwambino kufanya kazi bila kushirikisha wasanii wengine hawezi kuishika trending. Angalia mtu kama Marioo, hatua hakuna matata, one man army. Jeshi la mtu mmoja linamsumbua. Yeye pale ana support ya watu wa Marekani, ana support ya Wasauzi, ana support ya Wakongo. Watu 15 wasanii, kila mmoja anaoshiriki mule ana nyuma na timu yake watu milioni 32 30 ngapi wana support kitu kimoja. Sasa utasema huyo msanii angeachia single ambayo ya kwake alafu tubato na hakuna matata. Kiukweli unajua kila kitu kinakwenda watu wa uchumi wanasemaga point of return, yani utakwenda utapika alafu you don't have other choice, yani lazima ushuke chini. Ni wakati wake akubali, wakati wake umepita. Sema nyinyi watu wa media, sijajua kama mnalipwa au mnafanya nini, mmekuwa mkihadaika kwa Mwambino. Thinking capacity ni zero. Mule kuna kitu gani hakijafanyika? Dubai sisi nimeenda mimi na familia yangu, vile vitu tumevifanya na tumekaa tumesheka hela.
Sasa wewe si hauimbi?
Mimi una uhakika? Yaani basi unifuatilie vizuri. Huyu nifuatilie mgeni na mimi siimbi.
Sawa.
Mimi siimbi.
Wewe na Diamond hatuwezi kuwa Eh?
Naimba DC, anaimba DC pia ni msanii. DC ni msanii pia.
Yeye ni kizazi cha zamani, mimi ni msanii, yule ni kizazi cha zamani. Kishaisha. Sasa hivi ni wakati wa Marioo, wakati wao wana take over, kizazi kipya, damu inachemka, watoto wa 2000 ndio wa take over.
Vizazi vipya.
Wakati wake ushaisha, kubali aishe baba. Mwambino, it's not your time now. We kaa, fanya uwekezaji mwingine, mambo mengine yaendelee, lakini kwa kuimba mnatumia nguvu sana. Mara umemshika huyu, umemshika huyu, umemshika huyu, umemshika huyu. Twendeni jamani, twendeni muimbe. Mule kaimba nini zaidi ya chorus?
Na video umelipa na asilimia ngapi?
DC
Eh?
Video yako ulipa asilimia ngapi?
Video yake? Sasa video kwa hiyo kama mgeni, vile vitu vya kawaida mle. Kapiga Dubai, kapiga Paris, sijaenda Dubai, sijaenda Paris, sijaenda kwenye desert. Si vitu vile vile, sijavaa nguo za Kimasai. Kipi kigeni hapo? Katika kila shot yake moja naweza nikakupa nguo nilizovaa. Katika kila shot yake moja, kama hakuniiga kitu gani? Mimi ni role model wake, whether he like or not. Mimi ni role model wake. Vitu vyote anavyofanya, mimi mtu wa kwanza kucheza kwenye desert, mimi hapa. Ambao kazicheza yeye pale. Kuna kitu gani kigeni? Sema nyinyi waandishi mna, na ndio maana waandishi wengi baada ya miaka 3 mtakuwa mnapelekeshwa na watu wa content kama mkubadilika. Baadhi ya wachache wanajitambua, mtakuwa mnapelekeshwa na watu wa content. Yaani mimi nakwambia hili bua hili ni uyoga. Hey, kweli kasema uyoga, kwa sababu you don't have content. Mnahisi kwa sababu kasema fulani na nini na lazima mquestion kuna kipi kipya. Au pale ungeniambia bwana aliye record na aliye edit alofanya color grading tumpe maua yake. Aliye record na alofanya editing na alofanya color grading tumpe maua yake.
kwa maana akafanya vizuri.
Ame edit vizuri, color collection nzuri, color grading nzuri.
Okay.
Moja moja. Hapo ndio kizuri kimefanyika. Lakini vitu vingine zile picha kuanzia ile video angalia mwanzo mpaka mwisho. Nimeenda Indonesia, yale mavazi aliyovaa ya Kihindi si nimevaa Indonesia? Au hujaniona natembea barabarani?
Kweli ni kweli ni
Yaani hakuna mule tukio lililofanyika mule ambalo mimi sijalifanya. Ka copy and paste. Ka copy and paste kila kitu kaweka pale. Dubai, mimi wa kwanza tumeenda. Nilienda na mapua. Tumeenda tumekwenda kwenye desert tunacheza na nguo nyeupe makanzu yale. Sisi hapa.
sawa.
Ukienda Paris, Ni mimi hapa nilitendi mpaka mashirika makubwa yaliweza kutoa statement ya utalii. Au hamkumbuki? Sasa mbona mnajiziba data msemi? Mwambino kufanya kazi bila kukopi mtu hawezi kwenda mjini. Na Mwambino kufanya kazi bila kushirikisha wasanii wengine hawezi kuishika trend. Angalia mtu kama Marioo katoa Hakuna Matata, one man army. Jeshi la mtu mmoja linamsumbua. Yeye pale ana support ya watu wa Marekani, ana support ya Wasauzi, ana support ya Wakongo. Watu 15 wasanii, kila mmoja anashiriki mule ana nyuma na timu yake ya watu milioni 32 30 ngapi wana support kitu kimoja.
Kula utaenda kula kwako. Unatunyima concentration leo, mume wake hayupo, baba hayupo. Baba akafika pale, yule mwanamke akamuona. Ni dharau eti. Unalewaje kazini kwangu hivyo? Bwana, Morogoro ana nyumba ndogo. Iringa ana nyumba ndogo. Hajafika Mtwara nani wapi? Makamba Rais wa wapi? Na utu wapi ninaowajua ni mabodaboda. Mabodaboda.
Mwijaku usiibe hela za ndugu yangu. Yaani vurugu itatokea hapa na show itaishia hapa hapa. Haya, Fred Vunjabei. Hapa pembeni yako unasikia harufu ya perfume hiyo. Huyo ni Fred Vunjabei. Ni upande wa kushoto, lakini uko kulia harufu ya kwapa ni Mwijaku. Usiwe na wasiwasi kiongozi. Hela zako, mamlaka yako yamelindwa. Fred Vunjabei, ongea kitu bana. Jamaa kipaji kikubwa bana.
Nashukuru sana. Nimefurahi kuona huyu bwana ana kipaji kikubwa sana. Na nimemsikiliza na kweli nilikuwa nakuwa emotional.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani amesema anajenga nyumba, sio lazima nimpe vile vitu ambavyo mnavijua ninavyo.
Yeah. Yeah.
Sisi tuna godown Kidali, najua ina vifaa vya ujenzi vingi.
Okay.
Kwa hiyo sisi tutampa kenta nzima ya cement.
Bana, piga makofi kwa Fred Vunjabei. Eh bana Kenta hiyo. Eh bana Kenta, mama wewe unaandika. Unaandika. Asipokupa unaniletea na post. Eh bana Fred aliahidi Mlimani City hakuleta. Lakini huyu kashavuka tani 5. Anakupa tani 5 za simenti. Mwijaku kuahidi chochote.
Yeah, nisikilize.
Hapo usiamini hapo.
Sikiliza. Mimi ni tajiri.
Sawa.
Sema hala.
Nisemaje?
Sema hala. Hala. Ushaokota. Ushaokota.
Ameokota nini?
Kaokota.
Hana chochote yule.
Kaokota. Bwana, mimi ngoja.
Bwana, mimi
Hebu kaa pembeni bwana. Unaita uchawa ambako ni vitu serious.
nataka niokote hapo.
Tulia.
Tunagawana, unafikiria eti nimemleta bure hapa.
Nimependa. Nimependa kipaji chako, nimependa uwezo wako kwa sababu mimi niko chini ya rais tajiri King Kiba. Makofi kwa yo.
Makofi kwa King Kiba.
Sasa kupitia rais, mfalme, tajiri, mwekezaji mkubwa kwa sasa,
Amesemaje bana?
sisi tutasimamia kuwezeka nyumba yako. Mabati. Piga makofi. Mama andika hapo King Kiba.
Ahadi zote pokea hii mpaka nimuulize Alikiba mwenyewe. Unaongeleaga vitu vya Alikiba na hamjaongea.
King Kiba.
Sawa. Bana Fred, tunashukuru sana.
Tunawezeka mabati.
Vunja Bei. Bana Vunja Bei atakupa simenti Kenta. Kenta nzima. Leta mic basi.
Njoo ifuate huku chini.